Agiza kahawa. Nice.
Subiri, sio na pressure. Hii ni mchezo yangu ndio maisha. Oya, umeona game ilivyo basi? Weka tu weka, umeona?
Sasa unataka kujua sasa unajikomboaje? Umeona ulivyotaitiwa? Zote umekaa vibaya. Alete uhuru. Sasa anakuingizia.
Uingize na
Hii hapa baba.
Njoo hapo, njoo hapo.
Anakujaza hapo kuna Ah.
Ama hivi si baba. Hapo.
Njoo.
Eh.
Akija kitu.
Anataka aliseti
Na kujaza. Na kusaidia.
Hiyo na hiyo unaishi nayo.
Yaani kama unaposhina wewe.
Unajua wale wa China wanaonekana katika nani Instagram.
Unbelievable.
Eh, hii inaenda nafanya inaruka. Inaingiza.
Mbona unaleta uoni? Asante mwalimu.
Yaani si tunasema asante.
Sasa kuna nani?
Ya shoti nazunguka hii.
Yes bana, mambo vipi? Bila shaka tuko poa sana wazee wa Ngenga. Yes, you know what? I'm happy today. It's a blessed Sunday. Oof, no, it's Monday. It's another Monday. So, bana, siku ya leo bana, kuna taarifa ambazo nimeziona wakati napita pita kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona Harmonize na Alikiba wanataka kutoa kolabo, wanataka kutoa ngoma moja kwa pamoja, yani kwamba muunganiko wa Harmonize na Alikiba kwenye ngoma moja, jambo ambalo halijawahi kutokea before. Hatujawahi kuona kolabo yoyote au uhusiano wowote wa project kati ya Harmonize na Alikiba. Unadhani kwamba ngoma ambayo wataitoa Harmonize na Alikiba itakuwa hit? Unadhani kwamba kuna uwezekano ngoma ambayo wataitoa Alikiba na Harmonize itaweza kuzipiku ngoma nyingine ambazo ziko currently? I think moja kati ya mikakati ambayo wanaipanga Alikiba na Harmonize ni kwamba wanajaribu pengine kutumia nguvu kwa ajili ya kumpiku mzee baba Simba la Masimba. Nadhani hiyo ndo nguvu kubwa ambayo wameiwekeza kwa ajili ya kufanya hivyo. Do kama current wakitoa ngoma Harmonize na Alikiba, nguvu ya Harmonize na nguvu ya Alikiba hata zikiungana kwa pamoja haziwezi kuishinda nguvu moja Diamond Platnumz. That is serious and that is real. Na huo ndo ukweli ambao upo always na ukweli ambao haupingiki, never never. Labda ingekuwa Harmonize akamchukua Alikiba then wakaenda kuchukua baadhi ya wasanii pengine kutoka Nigeria, angalau waweze kuja kumpiku Diamond Platnumz. Lakini for this time around nadhani mikakati yao ya kimuziki haijakaa sawa. Nilishawaambia kwamba muziki unahitaji mikakati, muziki unahitaji strategies, sio strategies tu, lakini mikakati ambayo iko imara, mikakati ambayo iko na vision. So mikakati ikija kizembe kizembe, mwanangu, hauwezi kutoboa kwenye muziki, project yako haiwezi kutoboa, never. So I think mikakati ambayo wameipanga Harmonize na Alikiba katika kutoa ngoma pengine kuja kumwangusha Diamond Platnumz kwenye trending this time around. Tunaona mesa kwa mfano YouTube pale ngoma ambazo zinashika trending ni kuna Msumari, lakini pia kuna ngoma ya nani ambayo ametoa juzi kati Diamond Platnumz, ndizo ngoma ambazo zinachukua trending right now. So unadhani kwamba kwa mfano leo, kesho, kesho kutwa Harmonize na Alikiba wakitoa ngoma itaishusha trending ngoma yoyote ya Diamond Platnumz? Do you think that is possible? Niambie kwenye comment. Je, unadhani kwamba nguvu ya Alikiba na Harmonize inatosha kumwangusha Diamond Platnumz kwenye trending? Muziki ni mikakati. Wataweza kweli au wapi? Kushindana nasi au wapi? Hata wakiungana matusi kututukana au wapi? Bwana, mimi ni BALAMA TZ, Balama Tanzania, mzee wa Ngenga. Wazee wa Ngenga wenzangu bwana, mniambie kwamba nguvu ya Harmonize na Alikiba je, inatosha kumwangusha Diamond Platnumz kwenye trending? Yo, it's your boy.
Unajua wale wa China wanaonekana katika nani Instagram.
Unbelievable.
Eh, hii inaenda nafanya inaruka. Inaingiza hii.
Mbona unaleta uoni? Asante mwalimu.
Yaani si tunasema asante.
Sasa kuna nani?
Ya shoti nazunguka hii.